Ungejua.
Babe, niambie kama unanipenda.
Na mi sikucheat. Mi nakupenda babe.
Babe, niambie kama unanipenda.
Babe, hata unajua nakupenda babe.
Babe, niambie kama unanipenda. Usinibeba hapa.
Nakupenda. Babe, ni wewe tu.
Mi na, nasikia vibaya.
Babe, hata mimba ni yako. Mi sijui mbona unaeka Nicole hapo around.
Na sasa hii mambo inatokea.
Hisi ni day. Tulikuwa tunaongea na yeye vitu.
Wamesema mama yako alimchukua sababu ya hii mimba.
Alimchukua kwa sababu ya hii mimba na bado vile waliongea kwa muda ile ya kwanza alimfurahisha na akasema huyu anaweza kuwa mke mzuri.
So sasa amekudisappoint.
Sasa yeye ameni disappoint.
So
Nicole, okay, tuna communicatingi lakini ball si yake. Ball kwake, kusema ukweli ball si yake.
ni ball ni ya nani? Ni ya nani?
Na Nicole tulianza communicate naye like 2 months ago hapo hivyo.
Hello guys, eh? Watu wanakuja. Wacha nipe director anishikie hii. Nawaona. Na watu wanakuja pale na mimi kama mwana Kitosmartketv lazima niwakute. Hey, sasa ni bro, jua inawaka. Sasa bro, jua inawaka na wewe unatembeza msichana kwa jua. Na wewe unaona venye yako. Eh?
Ni kutembea tembea tu kidogo tu kumtembesha juu aweze akakaa hadi kwa nyumba.
Madam muoni venye hii jua inawaka, ukitembea kwa jua mambo si mazuri, yanaweza choma kitu ambacho umebeba.
Hey, jua imewaka sana.
Na wewe mbona nakubali ya kutembeza kwa jua?
Ah, lazima tutembee exercise.
Baba, why are you doing this thing? You walk with your ni nani kwako?
Ah, huyu ni mama wa mi.
Sisi zako.
Ah, sio sister yangu.
Nilijua. Kwenye ulikuwa umemkamata huko mkono. Ukikuja hivi nikajua tu. Bro, mimi nafanya content za YouTube. Tunaweza songa hapa tuongelee hapa. Niwaelezee kidogo kwa sababu tuko kwa barabara na si vizuri tushare na watu vitu tukiwa kwa barabara. Nafanya content za YouTube, napenda kuuliza watu maswali. Na mimi napenda kuuliza watu wawili ambao wanatembea pamoja. Nimekuwa na mama, kuna wanawake wako huko hao wa mama. Wako na yellow huko mwisho. Nimewaonea huko kwa yellow huko. Na nikawasema let me be ready. Labda niweze kuwangoja na niweze kuwaongelesha kidogo. Na that is why I'm here now with you today at this time so that we can have a small talk. My name is Kito.
Oh, mi mnaweza kumjua kama Jonte.
Jonte.
Eh, Jonte.
You?
Unaweza nijua kama Elsie.
Elsie.
Eh,
Elsie. How old is this one?
How old? 8 months.
8 months.
Yeah.
Now you are 8 months old. This one is all 8 months.
Yeah.
Bro, ulicheza lini?
Ah, mi tulipatananga na yeye.
Acha niwaekee. Nafanya content bro. Tupige na nyinyi story kidogo, si ndio?
Ah, sawa sawa.
Eh. Ulipatana naye?
Mi tulipatananga na yeye ilikuanga 9 months ago. Sasa tumekaa na yeye kwa miezi 9.
How old are you?
Mimi niko na 20.
You?
I'm same 20.
20 also.
Mm.
Why earlier like this?
Yeah, so nataka kikam kamekam.
So, okay. What was the relationship before Kakuja?
Relationship, we are dating.
You was dating.
Yeah.
Then boom, kakaingia.
Sasa kakaingia sasa, unaona hatuwezi judge venye iliingia iko hivyo.
Sasa okay, lakini before that you was in love, eh?
Yeah.
Mlikuwa mnapendana.
Eh, yeah, na no.
Mapenzi yalikuwa ya
Alikuwa amenoa.
yamenoa, yamenoa nani?
Yeah.
Mapenzi yalikuwa tititi ama yeleyele
Mm, mapenzi yalikuwa. Yeah, yalikuwa.
tititi. So swali langu ningependa kuuliza bro, how is the challenge?
Mm.
9 months, 9, at 20 kuna mke mwenye ako na mimba already mwezi mmoja ajifungue. So what are the challenges?
Mi nitasema tu kwa challenges ziko mingi tu kadhaa zile zenye watu huwa wanapitia, lakini huwa tunang'ang'ana, tunasukumana na yeye. Unajua sasa pia anajulikana kwetu. Sasa mzazi wangu huwa anatusaidia tu pale tu anaweza juu pia wanatujua.
Oh, wazazi wanawajua. So mnaishi na okay, wazazi wanakujua, wazazi ndio wanakuchip in.
Wananisaidia kidogo juu kwetu tuko sawasawa kidogo.
Mko sawa
Sasa namsaidia tu ndo mtoto wetu akuwe fit.
kwani akuwe fiti. Kulikuwa aje ndo mkaanza kuishi naye labda
Si tulijuana na yeye tu, tulikuwa tumepatana tu. Mi nilikuwa nimeenda kama kazi hivyo kutafuta kazi, nikapatana na yeye pia hadi alikuwa ameenda kutafuta kazi.
mkapatana naye?
Mi nikaamua Nikamuona na mimi akanipendeza.
Nikuulize swali.
Yeah.
Wewe ulienda kutafuta kazi ama ulienda kutafuta mke? Ah, bro, jibu hilo swali. Wewe bro umeenda kutafuta kazi. Unafika hapa badala upate kazi, wewe unapata msichana.
Sasa unajua wanasemanga macho ina pazia. Sasa wewe ukiona kenye kimekupendeza tu na
Sasa ulipata kazi ama ulipata mke? Swali. Ulipata nini?
Nilipata zote mbili, bahati ya Mungu. Tutasema tu hivyo tu.
Ukapata zote mbili.
Eh, nilipata zote mbili.
Mungu wangu, nimepata kazi, nimepata mke. We appreciate. So, wewe na ulipata kazi ama ulipata mume?
Nilipata zote, nilipata mume nikapata kazi.
Zote mbili. Sasa bado unaendanga kazi ama umesimama?
Pana sasa tumesimama, mimi nimesimama.
Sababu ya hii maternity leave, eh?
Aha.
Okay, so bro, swali langu ni so you achieved to get a wife at the same time you get a job, eh? Kukakuwaje sasa ukamleta nyumbani? Mama akasemaje?
Nilimleta nyumbani, mama wakaongea na yeye mawili matatu na akafurahisha mamangu. Mamangu akasema huyu anaweza kuwa mke poa nikikaa na yeye.
Wewe wazazi wako wanajua?
Pia mimi wanamjua.
Wazazi wako wanamjua?
Eh.
So wewe unasema challenges haupitii sana cause parents are there to support you.
Challenges sipitii sana vile.
Na kazi yako inasaidia nini?
Kazi yangu hiyo ni ya kwa matumizi tu yangu kidogo na bado
Matumizi yako. So still wewe ni father's ama mother's boy?
Mi nitasema mi nakaa tu kwetu tu bado juu siwezi nikajisimamia kidogo.
Kwa wazazi bado. Yeah, okay. We ni namba?
Mi kwetu mi ndo ni wa kwanza.
We ni wa kwanza.
Mi ndo wa kwanza.
But bro, learn how kujitafutia. You never know tomorrow parents might be there or not. Learn how kujitafutia. Kesho watasema wewe na mke wako kanyaga. Bro, utaenda wapi? Naangalia mke ako na miezi 9, miezi 8. So unaona that's how it is. Before that ulikuwa shule ama ulikuwa umetokea wapi?
Nilikuwa nimemaliza shule kwa hiyo muda ilikuwa imepita. Sasa nilikuwa tu nyumbani hiyo kutafuta tafuta tu kazi na bado kutulia tu.
Kutulia tu. So hujai kuwa na msichana mwingine?
Sijai kuwa na msichana mwingine.
So you love this lady?
Mi nampenda sana, mi alinipendeza.
Do you love the money ama ni mimba ilikuleta? Ya, unajua kuna wasichana bro, acha nikwambie. Nilikuwa na msichana mwingine, acha nipigie watu story. So acha tutumie mic na wewe.
Okay.
Bro, kuna wasichana wengine. Nilikuwa na msichana mwingine akasema, tuko sawa? Msichana mwingine akasema ati mimi ukinipea mimba lazima unioe. Effect ni gani?
Si kwa sababu sasa ukiniacha na umeniachia mimba na obvious tulisikia vizuri tukiwa na wewe. Kuli mimi nitabeba mimba peke yangu.
Na kama mtu hakupendi.
Ai, kama nipendi basi si support mtoto wake.
Sasa basi. Sasa hapo ladies ndo mnakujanga kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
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 Twende nalo sasa. Mnakujanga kukosea hiyo kitu kwa sababu labda tu tupige story tu, tuna vibe tu hapa tu. Tuna learn kitu yani.
True. Eh.
Labda huyu jamaa hakupendi. Sababu wewe umepata mimba, unajiforce unaenda kwake sababu pregnant.
Kwake.
Si unaona? Ye sababu atakukubali tu aseme wewe umeleta shida sababu sitaki kushikwa nini na nini, but this guy will not treat you as your wife. Will not treat you as your girl. Umenipata?
Okay.
Yeye atakuwa na wewe sababu you forced him, lakini atakuwa na mwingine wapi?
Nje.
Nje. So mtu kusema ati kuwa na mimba, ati you win everything, ati uko na mimba sasa ati oh, so nilipata mimba, wacha niende niishi na yeye sababu nilipata mimba. My dear, mnakoseanga. Hapo ndo unapata ulizaa mtu na mtu na alifika, unajua wanasemanga hivi. Wanawake kuna kuanga na shida moja. Acha tupige story na nyinyi sasa, nimepata watu wa kupiga story. Leo niongee nifunguke. Wanawake kuna shida moja. Kuna kuanga na vitu tatu na kwa wanawake. Sasa hiyo msaki, wewe uko sasa ukiwa na mimba, unaweza fanya kitu chochote kwa huyu. Unaweza mpeleka polisi. You can do anything sababu uko na mimba. But the moment sasa kwanza sasa ni mtoto wa huyu, unajua hivyo? Sasa mimba ni ya nani? Una bro unaitwa nani?
Mi naitwa Jonte.
Mimba ni ya Jonte, mimba ni ya John. But the moment utazaa huyu mtoto, kuna wale akizaa mtoto hata ananyima. Sasa mtoto sasa si wa Jonte, mtoto ni wangu. Akitaka kuona mtoto akuje nyumbani. Umenisikiza? So mnaanzanga kunyima jamaa kuona mtoto.
Love.
That's how ladies are. But wakati ako na mimba, mimba ni ya nani? Ni ya Jonte. Sijui hizi karama zote ni za Jonte. Mtoto akianza kukua mkubwa sasa akuwe kaa huyu mwenye amesimama hapa hivi. Mnaanzanga tena kusumbua. You started disturbing ati haezi kuja kuona mtoto, haezi kuja kuona aje. So naonanga sometimes wanaume wanajitoa.
Huyu sasa ni ndio unapatanga wanaume wanafika mahali wanajitoa mostly. So ladies, usiende kwa mwanaume eti sababu amekupea mimba. Huyu mtoto unaweza tu zaa naye umwambie it's okay, umenipea mimba, I can raise. Learn how pia nyi kutafuta. Usiende kwa mwanaume, you will never have a happy marriage, mrembo. You will never happy a happy marriage. Yani ati wewe unaishi ni happy marriage ati nilioleka kwa mtu. Never, no way. Lately tu utakuja kuachwa. Unanipata?
True.
Utakuja kuishi without that man. Utakuja kuwa single mother. So choose wisely. Mimi naambianga mtu choose wisely. Unaona wenyewe umechoose huyu mse. Imagine utakaa naye mpaka ukufe. Huyu utaishi naye mpaka ukufe sasa hakuna mtu mwingine. Na wewe utaishi na huyu mpaka ukufe. No other option. So naambianga mtu when you choose, choose wisely. Choose mtu mwenye unaona hata akizeeka, huyu niko na yeye. Akiwa mrembo, huyu niko na yeye. Akiwa aje, huyu niko na yeye. Umenielewa? Na vitu zingine angalianga kwa kuna bibi. Unajua kuna watu wengine akizeeka anafanana na mama yake. Sasa lazima uangalie mama ya huyu kama amezeeka ama baba. Uone mama ya huyu akizeeka anakaa aje ama baba ya huyu ama babu ya huyu. Mbona anazeeka anakaa vibaya? Ah, huyu sasa nikizeeka mimi sitakuwa na yeye. So that's how we normally stay. But kama wewe unampenda venye unampenda, si mimba ilikuforce uende kwa huyu, si ndio? Because you are young. Naongea because you are young. Si mimba ilikuforce ama si wazazi walikuforce, si ndio? Ulijichoose wewe mwenyewe?
Eh, nilichoose mimi mwenyewe.
Bro, labda bro si kukimbilia mimba uchukue huyu. Kama unaona huwezi mlea sasa, unaweza mwambia enda kwa wazazi wako. Si eti umemfukuza yani. Nitalea. But usikuwe na yeye na kesho umemrusha tena anateseka. That is wasting of life of him. Yani una of her. That is very bad to do to this lady. Wewe utasikia aje sasa kesho hayuko na wewe?
Nasikia vibaya.
Utasikia vibaya, si ndio? Ama usikie kesho hayuko na wewe utasikia.
Nitasikia vibaya.
Sasa bado mnaishi na wazazi pamoja. Wazazi wako wanakujua?
Mm.
So mi nataka tufanye hivi without wasting a lot of time. Mnaishi pamoja. Mi nafanya kitu inaitwanga test. Test work, this is the time where ambapo bro nimekuona kwa na simu yako.
Eh, simu iko tu hapa.
Madam uko na simu yako. Umeishika simu ya baba?
Eh, nashikanga.
Umeishika simu yako?
Sio sana.
Sio sana.
Eh.
So I want to do this. Tunaweza pika tu challenge moja, wewe ushike simu yako na ashike simu yako. Challenge tu because you love each other. Challenge done. Umeingia kwa hiyo simu? Umeingia?
Eh,
Unaangalianga nini?
Video tu.
Wewe umeingia kwa yake?
Like Facebook, video, maybe nimeboeka nacheza game hivyo.
Facebook, TikTok, Ingia kwa hiyo?
Eh, nimeingia mara kadhaa.
But unaangalianga wapi sana?
Kuangalia tu kwa ka picha zenye mwenyewe amejichukua na Siingiangi sana vile.
Uingiangi sana. Nataka sasa leta hivi ona. Sasa nikasema tuingie kwa hii simu ya baba sana. Utakubali?
Eh, ndakubali.
Nikisema tuingie kwa hii sana utakubali?
Eh, ndakubali.
Mi nitakubali, sitakuwa na shida.
Siku niko na yangu. Mimi nikiziweka hapa hivi naliwasha. I want to give you only 2 minutes. 2 minutes. Uambie baba maneno mazuri. Labda mmechukuana mkiwa young. Mtuambie mko na future gani hapa mbele. Labda uambie baba kitu moja safi, labda kuna mahali anakosea na we upendi. Labda kuna mahali we umemkosea, we mwenyewe unaona haendi vizuri, ama kuwa naishi na mko sort. Ama labda kuna kitu unapenda kwake na mbona ulimchoose, ni kweli? At the same time unaweza mwambia mbona ulimchoose, yaani venye mmepangiana mambo yenu. Ndio pia dakika mbili mbili labda muweze kuambiana na mkimaliza mimi niko pale tu mniite, nikuje tumalizana, alafu niwarelease muende.
Twende.
Sijui nani ataanza.
Mi nitaanza tu.
Simama hapa.
Sasa tuna maswali.
Simama hapa, simama hapa. Ukiwa na swali muulize akujibu. Twende sasa.
Sasa babe, mi nilikuwa nauliza sasa kutoka tupatane, mi ulikuanga tu mi vile umenibamba na nilikuchagua tu kwa sababu tu mi nakupenda, si kwa sababu ya mambo zingine ati oh nini nini. Na kwa hii muda yenye tumekaa na wewe mi nimefurahia, na mi naona tu ukiwa kama mwaminifu hivi tu, hata kama hizi mapitio kadhaa kadhaa za maisha tumezipitia pamoja na wewe, ama wewe unaona aje?
Kweli tumepitia pamoja.
Tumepitia tu pamoja na imekuwa tu poa hiyo vile tumekaa na wewe. Saa hadi hapa vile sasa tunaendelea hapa tunaendelea sasa, sijui kama mambo vile itakuwa, kama pia wewe una Inaweza kuwa labda uko na mambo ingine kando kando, huwezi ukajua.
Ah, mambo kando maybe tu.
Lakini mi najua tu we ni mwaminifu na pia bado mi unanijua, ndo kwa maana tulipendana, kwa sababu mapenzi huwa ichagui.
Unajua tu tunafaa. Ukweli.
Hadi vile tuko hivi wadogo kwa hii miaka yetu hii, bado tuko na hiyo experience tu, hata kama sio ile experience sana. Nitasema tu iko poa tu juu we ni mi nakupenda tu, mi nakupenda tu juu sasa hii life itakuwa tu poa tu, we ni tu tung'ang'ane.
So unaona aje? Unaona aje life yetu iko aje? Unaona hii life ikienda aje? So unajua sisi tunafaa tuna think about mtoi, shughuli mingi za mtoto venye atakuja.
Mtoto tu atakuwa poa, hiyo isikushtue. Mtoto tutamlea, itabidi sasa wenyewe tutajiinua at least, hata kama tunakaa kwa wazazi wetu, hiyo tu iko poa juu mi nakupenda tu, mi nitakuambia tu hiyo, nakupenda tu kwa roho yangu.
Lakini uko sawa.
Mi ukinivunja roho utakuwa tu umenimaliza tu hadi si obvious kuna wanaume wengi tu huko nje wangetaka tu kukuwa na wewe, lakini sasa juu mi tuko na wewe, niliona tu umenichagua tu, na hadi vile tutaenda kupata watoto wetu tu, watoto wetu tu watakuwa tu poa tu.
Ukweli watakuwa poa na life itakuwa fiti na everything it will be okay.
Tutawapeleka shule.
Yeah.
Saa zingine mi huwa nasikianga tu kukushika tu nisikie tu nikumbuke tu yani hizo hizo muda zote zenye tumekaa tu na wewe tu.
Sasa ma memories ama
Mi nitasema tu, takwambia tu hiyo tu. Mi sijui kama kuna yenye tu unaweza tu kuniambia tu kidogo tu, yani roho yangu tu yani tu iruke tu.
Pia mimi nakupenda. Pia mimi nakupenda.
Ah.
Sijakupenda juu ya mimba. Pia unajua after venye nilipata mimba ndio hata mapenzi ilizidi, ikazidi. Na plus bado venye bado tuko naye bado ilikuwa inazidi. So as for me, mi naweza sema tu niko sawa. Tuna wait tu mtu here come. Ndio sasa tuone life venye itakuwa.
Hiyo tu ni poa tu. Mi nitasema tu
Awa, si ndio hiyo, sioni vizuri.
nataka tu kushika tu juu mi bila wewe sijui kutakuwa aje tu.
Wala hata mimi bila mimi wewe sijui venye itakuwa.
Kuna kijana hujaiongea.
Unajua tena kuweza peke yangu siwezi.
Madam, umesema unaitwa nani?
Ni
Elsie. Na huyu anaitwa nani?
Elsie.
Jonte.
Jonte na Elsie mnataka kuzaa mtoto, mumuite nani sasa?
Sasa mtoto tumesema
Elsie Jonte.
Hapo kwa jina sasa
tutajua kwa jina, tutajua baadaye
ndo
Kwa jina mtajua baadaye.
tukipata.
Bro, kuna wakati nilikuwa kwa mapenzi. Oh, director na manzana hizo simu zinaleta. Nilikuwa kwa mapenzi. Unajua mapenzi yetu ya kitambo si kama yenu ya saizi. Yetu ya kitambo ilikuanga hivi, acha niwaibie siri. Tulikuanga na line ilikuanga inaitwa bro, line za kitambo zilikuwa zinaitwa aje? Orange, Telcom,
Zilikuwa Orange, Telcom, kulikuwa na Zain,
U
pia ingine hapo hizo, kuna ingine hapo sikumbuki hadi.
hizo sasa hizo. Tulikuwa tunanunua la credit bro, unanunua calls za U ilikuanga U ka black hivi. Unapiga na demu yako story mpaka simu inakuwa moto. Unaona? Unapiga story kuanzia saa 2 ya usiku sasa. Unaongea na hii masikio ikiwa moto, unarudisha kwa hii. Unarudisha kwa hii. Kwa tunapiga story mpaka tuna sasa huyu akiwa hivi. Sasa mimi nilikuwa naitwa Kito, mpenzi wangu sitasema jina. Alafu sasa tunapeana majina ya watoto mpaka nasema mpaka ananiita sasa mtoto wetu wa kwanza tukasema ataitwa Griven, wa pili msichana ataitwa nani? Like Maureen. Sasa mimi alikuwanga ananiita Baba Maureen na mimi namuita Mama Griven. Unajua hatujaoana, yani tuna imagine mbele yani. Sasa tuna imagine sasa Mama G, alafu ananiita Baba M, yani Baba Maureen. So hapo hiyo ndio mapenzi yetu ilikuwanga. Tunaongea mpaka asubuhi. Mpaka simu inazima inakuwa moto, mpaka wakati nafika namwambia babe we kata. Babe we sukati. Mimi sitaki kukukatia simu. Mapenzi ilikuwanga moto moto bro. Lakini sasa hizi ananyoroshwa na mwingine huko, hata sijui alioleka wapi. Leta simu. Namuonanga tu Facebook. Sasa nikimuita Mama G ananiambia peleka ujinga huko.
Umeona sasa? Nyinyi sasa mshatoa jina ama bado?
Sisi tuko na jina ndio.
Jina ni gani?
Lakini jina I guess kataitwa
You guess. You are not sure.
Like we are not sure yet.
Kama kaboy kataitwa nani?
Kama ni kaboy ndakaita Emmanuel.
Namuita Paul tu.
Na kama ni kadem?
Kani kadem kataitwa Luna.
Mbona Emmanuel kwa boy?
See, because God is with us.
Oh, God is with you.
Yeah.
Na Luna kama kadem?
Luna. Luna nami.
Luna Eclipse, eh? Hii ni ya nani?
Ah, hii ni yangu.
Hii ni yako. Hii ni ya nani?
Hii ni ya Esther.
So bro, shika hii yako. So tuanze na ya nani?
So,
Weka bro, weka password haraka haraka. Wewe ndio umechukua haraka. Wewe ndio umechukua kwanza, weka password alafu mama. Okay bro, shika ya mama. Utaweka tu password akimaliza. Shika hii. So how we normally do? Leta hii haraka. Leta hii. Haya, mama, songa pale. Songa pale. Hii ni ya nani?
Hii ni yangu.
Hii ni yako. Kuja. Wewe enda bro, enda pale. Shika ya mama. So umemsave nani?
I mean, nimemsave mama wa mimi.
Mama wa yours, eh? Songa pale sasa, tunataka kukunyoa hapa. Unautie chako maji. Tunanyoa wewe alafu huyu atie chake maji. Tunataka kunyoa. Umemsave nani?
Mama yours.
Sasa is this your number?
Yeah.
Hii ni namba yako? Mhm. Yes. Upata anakucheat na amekupea mimba utafanyaje?
Not me, I will just do.
Just do.
Ndajua tu. Unajua obviously ukiwapatilia ndio utajua what will
Lakini upendi kufuatilia, si ndio? Hapa hivi Mpaka washike.
mpaka washike in Reality.
Lakini utafuti makosa, si ndio?
Yeah.
Hapa hivi tuko kwa direct messages, kuna Safaricom, kuna 2811, tuko na kwa Jahazi Safaricom, alafu tuko na hii ni ya nani? Hebu tusome hii. Nimeona kuna kitu imesema hapa good gift, eh? Oh, every good gift, every perfect gift comes from above. This gift come down from the Father. I think ni mtu ametuma ama sijui ni nani, lakini hisia mapenzi. Kuna hustle hapa hivi wametuma message, kuna hali uta Hapa tu ameuliza aje? Huyu mtu amemuuliza aje?
Utanianulia nguo.
Nikamwambia aje?
Sara.
Eh, utanianulia nguo.
Ni Sara.
Ah, akamwambia okay. Yes. Oh, unamjua?
Mm.
Oh, ni mtu wa huko kwenu. Sasa mbona naambia bwana akamwanulie nguo?
Maybe mi siko around.
Kwani Sara ni nani? Ama ni wa home?
Ni just a friend tu like karibu yetu, Eh.
Home kwa mnakaa hapo mnaishi hapo pamoja. Oh, ndio nashindwa kwani Sara ataanuliwa aje nguo? Aya, being late to work should never be that serious. Eh? At least I come. Eh? Hebu tuone ni nani kizungu kuinaanguka hata hakuna kitu hapa. Iko tu hivyo. Tuko na Family Bank. Hakuna kitu ingine huko. Babake pia amemtumia please call. I don't see anything. Ako na masisters, si ndio?
Mm.
Maana hapo amechat na sister yake kidogo, si kuona message ya ile dhao ulikuwa utume hukufika mwiki. Hiyo ni sister yake. Siwezi ingilia. Madam, sioni kitu ingine hapa. Upata anakucheat utafanyaje? Tere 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 tere.
Deal Proper.
Una deal proper. The post has no power over the present moment. Hakuna kitu iko hapa. Sioni kitu ya maana kwa hii simu. Madina ye proper. Labda angalia, labda kuna kitu yenye mimi sijaona. Jiangalia tu, labda ukiona kitu umuite tu muulize, babe, what is this? Because mimi nimeweka kwa delete, lakini sioni kama kuna message ame delete. I don't see any deleted messages. Eh? Ukiona kitu just call me. Yeah. Yo man, yo man. How are you, man? Yes bro, but umeoa mapema bwana.
Haina, iko sawa.
Umeoa mapema.
Iko sawa.
Is it good?
Hey,
Are you comfortable?
Yeah, I'm comfortable.
Are you okay?
Yeah.
Enda uhug bwanako na umwambie akuja hapa. Mpelekee hii simu, umuhug na uweke yako password, ukuje na yeye, sawa?
Sawa.
Eh, ufanyaje?
Ni mhug. Nikuje na yeye na simu yangu.
Usikuja na yeye, yeye akuja na simu yako ikiwa haina password. Yeah. Bro, muhug, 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 muhug haraka haraka bro.
Hug yeye. Haya, exchange. Weka password. Brazi kudanganya. Haya, kuja sasa. Kuja sasa. Kuja sasa. Kuja sasa. Kuja sasa. Yes bro. How are you?
I'm good.
Tumefika, yeye pia amefikiwa. Umemsave nani?
Save Hobby.
Hobby. Tweet. Bro, is this your number?
Yeah. Hii ndo namba yangu.
Namba kwa namba moja ama mbili?
Niko na namba ingine lakini hii ndo huwa inatumikanga kwa sana.
Yeah, so anything else? Bro, upate msichana na kucheat. Unafanyaje? Ama
Kwa mimi nitasema msichana kwa hiyo muda tu tumekaa na yeye siwezi nikasuspect kama ana cheat.
Yeye ameniambia akikupata una cheat anakuacha. Hivyo ndio ameniambia. Sawa. Hiyo ndio amesema. Hapa hivi tuingie kidogo hapa hivi tuko kwa, acha niangalie vitu zenye tunaangalianga. Bro, kuna kitu iko hapa. Nikuulize? Kuna kitu nimesoma hapa. Niko ni nani?
Niko ni mori wangu, tunafanyanga naye kazi huko pale huwa nilipata kazi na tumejuana naye kwa muda, anakujanga tu huko kwetu kututembelea saa zingine masenye hatuna kazi hivyo.
Nishike hivi zichiloka. Niko anakaanga nyumbani. Anajuana na madamu wako?
Wanajuana, wanakujanga hadi anakaa hapo, wanampikia chai. Mi sionangi shida au ni ile tu kujuana tu, tunakaa kama tu familia tu.
Oh, Niko mnakaa kama familia. So unaweza msuspect na madamu wako?
Hapana, Niko huyo ni mdogo sana.
Ni mdogo?
Ni mdogo kwetu, hawezi akakuwa na mama.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 19.
19 years. Bro, kuna kitu iko hapa. Madamu wako anakucheat na Niko. Umesema uko 20?
Eh, mimi niko 20.
Huyu mtoto anakukulia mama. Amemwambia hivi, leo unatokea ama hautokei? Jubra, wewe ni Brayo. Wewe unaitwa nani wewe?
Mi naitwa Jonte.
Oh, unatokea ama hautokei? Juu Brayo watakuja late. So sijui Brayo ni nani? Unajua Brayo?
Ah, bra huyo mi sina habari yoyote hadi.
Juu Brayo watakujia late. Madamu wako akamwambia tukutane wapi? Juu pia mimi nataka kukuona. Yeye akamwambia leo sijifeel kufika huko sababu sitaki Jonte anizoee kukuja huko kila wakati. Madamu wake akamwambia hata wacha hizo, mimi nilikuwa nataka kukuona juu nasikia mtoto anakumiss, hata kwa tumbo anazunguka tu akikutafuta, but I like the way you drive me, that is why mimi hata nitaplani kutoka hapa, but ni ile naogopa nikikuja huko we utaweza kunimanage and you are still young, even mi nakushinda na mwaka mmoja. Huyu kamwambia so saa hizi itakuwa aje? Lakini mi naomba nikuulize Elsie, uliniambia ukweli ama ulinidanganya? Huyu akamuuliza kukuambia nini? Uliniambia ukweli ni mtoto ni wangu ama nilimwaga nje? Akamwambia kwani mi ni mtoto ndo nikudanganye mimba ni yako? Hii mimba ni yako na ujue mi nakupenda, ni ile tu sitakangi kuonyesha kuwa nakupenda sababu pia mama Jonte anapenda kukaa hapa, so sipendi tukue close sana, but ukifind a good place naweza omba off next week, naweza omba ruhusa next week, na wewe ukiwa off ukuje tupatane, but utafute mahali tulale, naweza lipa nyumba mimi mwenyewe, ndo hata labda uweze pia kuongezea mtoto kitu kidogo. What is it?
Wa huyu ni Niko huu mmoja mi namjuanga aki.
Mimi simujui. Akamwambia okay, so kumaanisha unanipangia mechi. Akamwambia sikukupangia mechi. Niko akamuuliza kwani unanipangia mechi? Akamwambia sikukupangia mechi, but nataka uendelee Kuprocess mtoto wako, kwani hutaki akitoka akufanane wenye unakuanga ka humble boy? Akamuuliza, lakini mi mamangu akijua nimekupea mimba sitakuwa kesi ngumu, itakuwa ni kama mimi naharibu bibi ya Jonte. Akamwambia hapana, huwezi kuwa unaharibu sababu mi already nakupenda. Mi naweza kaa hapa kwa kina Jonte, lakini mimi nakupenda hata kuliko venye napenda Jonte. Jonte niko tu hapa sababu naona wananitibu kitu, lakini mi siko ready kukaa hapa. Hata mamake huwa anabehave vibaya, ni kama mamake hanipendi. Hata mi nachukia mamake vibaya sana. Huyu mama anakuanga na ujinga kila sana, niangalia ni kama mimi nilikuja hapa kimakosa na ni Jonte mwenyewe aliniambia nikuje huku after waliongea na yeye. I wish singai kuja huku Niko. Niko ningejua mapema na ungekuwa at least ningekuja at least kukaa kwako. Mi kitu inaniudhi yeye venye anataka. I wish siku moja Mungu akufungulie njia pia ubarikiwe upate kazi. Niko akamwambia ni sawa, naomba Mungu labda iko siku but usichimbue hiyo mambo saa hii Jonte ajue mimba ni yangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe naonekana nikiwa young kulingana na venye mambo iko. So saa hii sitaweza na mamangu na mama ya Jonte watanichukulia vibaya.
Kai. Bro, aki mi aki hapa mambo yuko poa. Hii ni macho yangu mimi mwenyewe najionea.
Labda uite huyu madamu wako umuulize basi.
Yaani Niko huu amekuwa beshte yangu hiyo miaka yote aki tumekaa na yeye hadi wakati tu anatembea hapo huwa anaongea tu na bibi yangu. Mi hadi sionangi mambo mingi. Mi naonanga tu ni ile salamu, anaekewa chai, anatoka, tunaenda tu zetu. Kumbe amekuwa kinyuma tu ananikulia tu bibi yake.
Labda ita bibi yako umuulize, ama kama hutaki kumuuliza pia ni sawa.
Esi, hebu kuja kidogo. Mambo gani hii naiona kwa hapa kwa WhatsApp hapa?
Kule kuna kitu iko hapo kwa WhatsApp.
Naona message hapo mnaongeanga na Niko na hiyo namba naitambua tu ni ile yenye tu huwa tunaongea na yeye. Itakuwaje na Niko ni rafiki yangu na bado isitoshe yeye ni mtu mdogo sana. Itakuwa aje?
Si bado ni kabishti yangu, si ni tu arifu yangu pia.
Yani umekuwa ukiniendea tu yani kinyuma tu.
Kinyuma aje tena?
Mi Niko mi nimemkaribisha kwangu kama rafiki yangu. Kumbe wewe umekuwa tu mnaonana tu kinyuma tu. Unataka kuniambia hii mimba ni yangu kwa hii mambo yenye nimeona hapo? Hebu bro nisaidie simu. Hebu angalia hii hapa. Hii mambo ni nini yenye iko hapa yenye mnaambiana na huyu Niko beshte yangu? Na kwanza ni mtoto.
Niko. Hakuna kitu tunaambiana na Nicole.
Unataka kudanganya macho yangu na ndio hii kitu inaonekana tu hapa. Hii kitu yenye imeandikwa, si ni wewe ndio umeandika, simu ni yako.
Mi babe sijafanya kitu mbaya na Nicole aki.
Na itakuwaje?
Unataka tu kuweka maneno tu zenye
Na ulianzia hii mambo tu kutoka tu juzi juzi tu. Unaanzia tu kuleta mambo tu ukisema mamangu anakuongelesha vibaya, anakuongelesha. Mamangu alikuchukua tu vizuri na huwa anatuangalia hapo vizuri na bado hakuna kitu anakunyima. Itakuwaje unasema mamangu anakufanyia hivyo?
Mimi mama madhe tuongeleshanangi naye vibaya na hata hajai niongelesha hata vibaya. At the first time hata niingie hata tujuane hajai niongelesha vibaya. Alini welcome vizuri sana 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 sana.
Na sasa hii mambo yenye ulikuwa unaleta inatokea wapi?
Sasa babe, Surely utanianza kuniambia like ati mimi na kucheat mimi na wewe na Nicole. How? Ndacheat aje at the same time na beshte yako?
Na hii message inatokea wapi? Hii angalia hii message hapa. Juzi
Aje bro amemwambia aje ati watafute nyumba huyu mwenyewe.
Watafute nyumba.
Mwende mkulale na Nicole mwenyewe.
Mnatafuta nyumba kufanya nini? Na Niko ni beshte yangu na mi tuko na wewe.
Sasa I guess Nicole ndo alikuwa na maneno zake. Hizi chats.
Hii mimba ni
Hizi chats babe, angalia hadi tarehe, angalia like angalia hadi
Madam, za 2 months ago. Mwezi wa
Hizi ni mwezi tu wa 4 hapo.
April. Kwani April ni lini?
Sasa babe, sioni kitu ya kitambo.
Kitambo na
Kitambo na mlikuwa mnaongea na yeye nini? Na
Babe, si ni ile tu yenye anapenda jokes yeye.
Hii ukiangalia hii inakaa ni jokes.
Alafu tena, Acha tu nikwambie babe, hao watu bado wenye mpatana nao kwa barabara bado wamekuja tena kukoroga tena akili.
Hakuna mambo na kukoroga hapa.
Aki wanakoroga akili kwa
Angalia yenyewe mambo tu iko tu hapa tu kwa simu. Angalia kwanza juzi hapa. Juzi Nilikuanga nataka tukuje tuongee mambo yetu tu na tuende kwa room tufanye mambo yetu, lakini wewe ukaleta mambo yako hapo, ati unasema umechoka. Umechoka na ulikuanga kwa nyumba.
Si ndio, si nimechoka juu nimeshinda nikifanya duty tu za nyumba.
Na angalia hii message, angalia, angalia hapa, angalia na nikiongea, angalia hapa.
Kufanya kazi za nyumba nini?
Hii message hii ni ya juzi. Angalia vile ulikuwa umeambia Niko ati ile mambo yetu tutaifanyia wapi? Mambo gani hiyo ndio mlikuwa mnaenda kufanyia?
Babe, ilikuwa tu jokes, haikuwa hata nini, like hata babe, hata hapo hakuna kitu yenye tulikuwa tunafanya na yeye.
Na huyo kwanza
Aki walai babe, believe me, mimi hakuna kitu yenye tulikuwa tunafanya na yeye.
Na hii mambo inatokea wapi?
Hii mambo inatokea, wewe ndio mwenye unaleta hii mambo, wewe mwenye umpatana na hawa ndio wenye wameleta hii mambo. Aungejua?
Babe, niambie kama unanipenda.
Na mimi sikucheat.
Babe, niambie kama unanipenda.
Mimi nakupenda babe, hata unajua nakupenda babe.
Babe, niambie kama unanipenda. Usinibeba hapa. Mi nasikia vibaya.
Babe, ni wewe tu. Babe, hata mimba ni yako. Mimi sijui mbona unaeka Nicole hapo around.
Na sasa hii mambo inatokea wapi? Hii yenye iko hapa kwa simu.
I guess umepatana na huyu msee amekoroga tu akili. Huyu msee ndo mimi sielewi mbona ana interfere vitu zetu.
Madam, mimi nimeokoroka akili na message ziko kwa simu yako.
Message iko kwa simu yangu ndio, lakini huko nafaa uingie kwa message zangu.
So wewe ukulane na best ya huyu na anasema ni
Tumekulana kweli, wewe ukiangalia tumekulana.
Alikuwa na miaka sijui 19 ama sijui 18, ni mdogo huyu, hadi tunaweza kusema tu ni kama ndugu yangu mdogo, yani ni mdogo tu, yani utakuwaje unajihusisha na huyo mtoto mdogo?
Ni mdogo wako.
Aki babe, unaekelea hizi message hata maybe ni msichana, ni msichana.
Madam, okay, madam, mimba ni ya nani? In short, mimba ni ya nani?
Mimba ni yake.
Uko sure?
Kuniruka. Eh, mimba ni yako.
Okay, uko sure? Tuulize Niko.
Eh, mimi niko sure.
Tuite Niko sahi hapa.
Eh, tumuite Nicole.
Tuite Niko.
Tuite
Ni Nicole ama Niko?
Nicole.
Anaitwa Niko.
Sasa huyu anajaribu kuconfuse ati Nicole.
Eh, Nicole ndiye ati ikuwe ni rafiki yake msichana.
Ndio ikuwe jina ya demu. Madam, sisi si wajinga.
Ah, hizi ni day. Tulikuwa tunaongea naye tu.
Unasema mama yako alimchukua sababu ya hii mimba.
Alimchukua kwa sababu ya hii mimba na bado vile waliongea kwa muda ile ya kwanza alimfurahisha na akasema huyu anaweza kuwa mke mzuri.
So sasa amekudisappoint.
Sasa yeye ameni disappoint. Hii ni
So hizi akiwa na
Babe,
mambo gani?
hii mimba mtaenda na yeye nyumbani baada ama muende?
kudisappoint. Babe, mimi sija kudisappoint.
Mimi kama mimba si yangu, mimi tunaachania hapa, mimi tunaachania hapa.
Achana na huyu msee, huyu msee anakuja kuharibia.
Juu
Sasa mimba si yako aje na wewe ndo mwenye ulinipea hii mimba?
Juu sasa
Tumeishi na wewe for that 9 months. Alafu tena ukanipea pregnant, alafu sasa iko 8 ndio nakaribia kupata mtoto, alafu tena unataka kuniruka aje? Hauwezi niruka babe, hapana.
Hiyo unaweza kuwa yani umeenda tu huko mlikuanga tu na yeye alafu tena unaniletea mambo ingine
Haieleweki.
Bro, kwenu kuna kitu kidogo.
hapa. Kwetu tuko sawa, sio ile sana, lakini tuko sawa, tuko sawa.
Mko sawa. Oh. Na kwa kina huyu tukikombea kwenu kwa kina huyu wapi at least kitu. Sijakuuliza kwa ubaya.
Nitasema tu kwetu tu kwa sababu
Kwa sababu okay ni sawa. So madam, mwambie ukweli, ambia mtu wako ukweli. Niko ni nani?
Aki babe, mimba ni yako babe, acha kuwa hivyo mine.
So tuite Niko.
Mimi sijui mbona hao watu wanakoroga. Hao watu wanakoroga.
Uongo hii yako miss. Uongo hii yako Mr.
Aki anakoroga.
Hao wakorogi kitu, tunaangalia hapa yenyewe evidence yenyewe tu iko hapa kwa simu Hii yenyewe ni wewe ndio mwenyewe umeandika.
Anakoroga akili like sasa.
Angalia, hii ni maneno tu yako, mnaongea na Niko.
Tuite tu Niko, tupitie simu ya Niko tuone.
Si ni msichana.
Mimi naona mimi acha mimi nipigie tu Niko tu.
Ni msichana hata sasa hivi.
Ah, ita tu Niko.
Chukua hiyo namba tumpigie.
Mimi acha mimi nipigie Niko.
usikie ni msichana.
Ni msichana.
Ah.
Na tukipiga mwanaume.
Unasema ni msichana?
Haya, chukua hiyo namba.
Tupige usikie ni msichana.
Andika hapa. Andika hiyo namba hapa. Andika hiyo namba hapa. Madamu, acha kudanganya.
It's a girl.
Sasa wewe upate mimba ya mtu mwingine uwekelee mtu mwingine, is that?
Ni msichana, ni msichana. Tunaweza muita.
Wacha tumpigie tuone akikuja.
Tumuite, ni msichana.
Wacha tumpigie tuone akikuja.
Ni beshte yako.
Juu wewe unasema ni beshte yako na Niko na hii namba naitambua, hii ni ile ya Niko yenye huwa tunatumianga kuongea na yeye.
Eh, ni beshte
Utasema je, hii ni namba ya mtu mwingine? Wacha apige.
Anakubeba ujinga, si ndio? Ah, we mwenyewe muite tu, muite tu. There was no credit. Acha nikubaie data hapa. Ama simu yako kuna credit?
Eh, simu yangu iko nayo.
Haya. Naweza tu mcall isipo mimi na buy credit. Madamu, yani wewe unachekea makosa, si ndio?
Aki hakuna kuchekea makosa. Mimi najua mimi sijamcheza.
Sawa, hatujakataa.
Mimi niko sure bet.
Hatujakataa. Let's confirm. We confirm tu mimba ni yako ama ni ya Niko.
Confirm.
Na
Ni msichana. Mimba ni yako, mimba ni yako.
tunapigia huyo Niko atakuja hapa. Tunapigia huyo Niko atakuja hapa.
Kama unitaki uniambie basi.
Bro, confirm. Ah, ndio hii. Ama umepiga na yako?
Ndo nataka kupiga na yangu.
Haya, mimi nisha call already.
Kama unataka uniambie.
Ah, acha tuchukue na hii.
Mimi nishapiga. Weka loudspeaker tutasikia. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker. Haya, weka volume yote.
Iko loudspeaker.
Jifanye tu unamuitia squat.
Tunamwambia bro, uko wapi? Niko na kaspoti hapa, kuja tuchangamkie. Once and for all, kama ni boy. Si namba ndio hiyo umetoka kwa hiyo simu?
Eh, namba ndio hiyo tu.
Yes. Muitie tu kaspoti, mwambie bro, kuna kakazi hapa nataka unifanyie kidogo tu.
Ah, yeza niko. Nilikuwa nataka hapa tupatane, kuna kawira hapa nimekapata hii mtaa hii ingine yenye tulikuwa tumefika hivyo. Sasa nilikuwa nataka ufike hivi tuichape, si mboka ni muhimu hapa.
Ay, wala anatoa kichela fine.
Eh, anatoa do poa. We kamu tu nitakuongelelea tu hapo alafu tuchangamkie hiyo kazi.
Oh, ulisema niko ile choche after kwa ile plot fulani ilianza kujengwa, si ndio?
Eh, hapo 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 hapo. Ukuje tu hapo tutapatania tu hapo tu. We kuja tu.
Ah, wewe sawa, acha nikam dakika zero mzizo.
Sawa sawa, poa poa.
Wazi.
Oh, hii mnaishi within hapa. Si choche gani yenye anasema sasa?
Anasema ile choche inatokea pale.
Hiyo. So anakuja straight hivi.
Eh, anakuja hivi.
So anajua hapa.
Eh, anajua.
Anamaanisha plot inajengwa ni hii ama ni gani?
Ah, ni hii yenye tu iko hapa nyuma hii.
Zile ziko hapo nyuma. So anajua hizi area.
Eh, hiyo. Eh, anajua hizi area.
Madam, usiseme tu kweli before nikafike. Before tu ufukuzwe kwa kina huyu mzee.
Aki mimi nasema ukweli, mimba ni yake.
Mimba ni yake.
Eh.
Hata Niko akikuja hapa.
Hata Nicole akikuja hapa.
Na mbona ni namba ya Niko ndo imeingia after hizo chat ni za nani?
Hizo chat.
Eh, ni za nani? Basi namba ya Niko ndo ime ama huyu bro si Niko mwenye umeongea naye.
Huu ni Niko tumeongea.
Madam, usiseme tu kweli kuliko ufukuzwe.
Okay, sawa.
Hii mimba utazalia nje wewe.
As for me mimi na Nicole, okay, tuna communicating lakini ball si yake. Ball kwake Kusema ukweli ball si yake.
Ni ball ni ya nani? Ni ya nani?
Na Nicole tulianza communicate naye like 2 months ago hapo hivyo. Na obvious nilikuwa na mimba.
Na hizi text ziko hapa zinaongea tu mambo ati kupatana kupatana
Kupatana kupatana mechi sijui nini.
Sijui nini hiyo.
Hakuna, like ule msitu ni msi like kubonga abonge like na wewe pia udei conversation mingi unataka tu kulenga like sasa unailenga tu na sorry.
Hiyo mambo inatokea wapi? Na
Okay.
Lakini tena bado mi sijamcheat outside, unaona? Na hiyo mi niko hungry.
But sasa akuja na akikuja tu confirm ukuwe umemcheat.
Ai, sasa nyinyi ninyi mtaekelea maneno zenye hakuna kwa sababu mi sija cheat.
Madam, ni sawa.
For real.
Ah, tumungoje ni sawa. My people, sina lingine.
Yeah.
Niko na hiyo simu yake ndo msema ukweli. Bro, na simu ya huyu?
Eh, niko na
Usimupee, John za text Niko, usimupee, kaa na hiyo simu mpaka Niko afika hapa. Usimupee hiyo simu. Usimupee. My people, mimi nimesema thank you, tungoje Niko. Tupatane next time. Bye bye.